Nigeria inaonekana wameikubali Yatapita yake Diamond Platnumz kwa sababu kwa mujibu wa charts za iTunes imekamata nafasi ya juu kabisa. Hii hapa ni post ambayo Diamond ameshare kupitia Insta story ambayo inaonyesha ni Nigeria iTunes Top Songs, ambapo katika nafasi ya kwanza kuna Rihanna Lift Me Up. Hii ni soundtrack katika filamu ya Black Panther. Then nafasi ya pili yupo Diamond ambapo amekamata na ngoma yake Yatapita. Nafasi ya tatu Phyno na Olamide Ojemba, nne CJ No Brainer, nafasi ya tano ni Kizz Daniel Woju Remix akiwa na Davido na Tiwa Savage, sita Adele Hello, saba Rihanna Work akiwa na Drake, nane Mavins Dorobucci. Ukiangalia kuna nyimbo za zamani kidogo, lakini inaonekana kwamba bado watu wanasikiliza nyimbo za zamani. Ndio maana unaona kuna Olamide Bobo, kuna Wizkid Ojuelegba, kuna Rihanna na Kanye West, kuna Wiz Khalifa See You Again, ngoma za zamani hizi. Kuna Pato Ranking, My Woman My Everything, ngoma ya zamani vile vile, Davido Aye, Rihanna Be Better Have My Money. Kwa hiyo ukiangalia hapa nyimbo mpya ni chache, ikiwemo ya Diamond mwenyewe ambayo imekamata nafasi ya pili katika Nigeria iTunes Top Songs. Nadhani ni ya mwishoni mwa wiki. Juu hapa Diamond ameandika Love you more Niger, hashtag Yatapita. Nigeria ni soko gumu sana kwa muziki wa East Africa. Kuona kwamba Diamond ameingia katika chart hizi ni jambo kubwa na ni ishara nzuri sana kwamba kumbe huu muziki wa Bongo Flava unaweza ukafanya vizuri sana katika nchi ambazo tunadhani kwamba mpaka tufanye kama staili zao ndio watuelewe. So hongera sana kwa Diamond Platnumz.